T Media niko na Dauda Somba, mchambuzi ambaye ataelezea au tutafanya tathmini kuelekea michuano ya CHAN ambayo Taifa Stars inashiriki. Unaweza kutufuatilia kupitia Tmedia One YouTube, lakini pia Instagram kupitia Tmedia One. Unaweza ukapata taarifa zetu zote za kimichezo kupitia hapo. Twenzetu tukamsikilize au tukatazame ile tathmini fupi ambayo inatolewa na mchambuzi Dauda Somba. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawaida.
Ase fresh, mambo yanaenda vizuri?
Afu mi bwana naitwa Dauka Somba.
No, yes, ile bwana ni Dauda Somba, Dauka Somba.
Umeelewa? Dauka Somba, hamna shida.
Yes.
Shukrani sana. Kwanza T-Media ni miongoni mwa online media ambazo ukitaka kupata taarifa ambazo zile updated lazima uingie na utakutana nazo. Lakini pia wanangu, je, mnafanya kazi nzuri sana kwa sababu kuwafikia watu, umeona, kufikia maeneo kwenye press conferences na maeneo mbalimbali ambapo mpira unazungumzwa, nyie mpo, ni kitu kikubwa. Lakini pia kwangu pia ni fursa nzuri ya kuweza kuzungumza nanyi. Tunakutana tu kwenye mitandao, mmekuja kunitembelea nyumbani bwana, tupate tathmini fupi kuhusiana na kikosi chetu. Ni kitu kizuri. Tukienda kwenye topic, timu yetu ya taifa imerudi.
Yes, imerejea na wameanza safari jana. Kwa hiyo leo nafikiri watatua nchini na kwa ajili ya maandalizi mchezo ambao utafanyika Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa ufunguzi ambao tunawakaribisha Burkina Faso kwenye huo mchezo. Nafikiri utakuwa na unatazamwa zaidi kwa sababu sisi ndio tutafungua dimba pale Benjamin Mkapa. Maandalizi ambayo pengine kambi ambayo iliwekwa pale Misri inaweza ikasaidia kwa michuano hii ambayo inafuata. Tukitazama ni misimu miwili ambayo Tanzania hakushiriki kwenye michuano, tunaenda mara ya tatu, pengine tunaweza tukafanikiwa ile kambi ambayo tumefanya pale Misri.
Kuna vitu vile hapo umeuliza maandalizi, umeuliza mafanikio.
Yeah.
Sasa ungependelea labda nianze na lipi?
Tunaanza kwanza na maandalizi the way ambayo yamefanyika pale nchini Misri, pengine yanaenda kutusaidia kwa namna gani?
Sawa. Kama ulimsikia vizuri naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA, alisema lengo la kupeleka timu kule ni kwa sababu ya miundombinu tulivu, lakini pia na vitu kadha ambavyo pia amevizungumza. Kwanza ni kitu kizuri. Sio ajabu timu ya taifa moja kwenda kuweka kambi taifa jingine, iwe klabu iwe national team, sio ajabu. Nitakupa mfano. Wiki iliyopita nilikuwa nazungumza na aliyekuwa kocha wa Yanga, Mohamed Nasreddine Nabi. Kaambia, bwana mwalimu, vipi maisha yanaendaje huko? Naweza nikaja ndani ya siku mbili hizi kutembea kidogo sababu nipo likizo. Akanambia, umenikosa bwana, si tuko Uholanzi. Umeelewa vizuri?
Kwa ajili ya kambi.
Kwa ajili ya kambi. Sasa hebu vuta picha, Afrika Kusini wana kila kitu. Wana viwanja vimetumika kwa ajili ya kombe la dunia, wana miundombinu, wana kila kitu. Lakini pia wameenda kuweka kambi huko, lengo kwa ajili ya kutengeneza kitu kilicho bora. Ukiangalia chaguzi za mwalimu kwa wachezaji na kwenda kuweka kambi kule, maandalizi mimi nadhani ni kitu kizuri, kwa sababu kama umemsikia mwalimu mwenyewe, kocha Morocco, Hemed Suleiman Morocco amesema kwamba maandalizi yao yamefikia asilimia 70 mpaka 80. Kwa hiyo zimebakia asilimia 20 kwa ajili ya kuweza sasa kupata ule ufiti kabisa wa kikosi kwamba kinaweza kwenda kushindana katika hii michuano. Lakini pia kuna hii michezo mitatu ya kirafiki ambayo itachezwa kabla kwa ajili ya kuona timu iko wapi.
Namna gani kikosi kiko vizuri zaidi.
Kwa hiyo itasaidia kwa sababu unapoandaa kitu lazima ukijaribu. Hata fundi akitengeneza gari
lazima ufanye test kwanza.
Lazima alijaribu kwamba naweza likaenda likafanyaje hivyo. Kwa hiyo michezo hii ambayo timu yetu ya taifa ikipata, mwalimu ndipo sasa ataona kwamba hapa naongeza hiki, hapa napunguza hiki, kwa sababu coaching ni siku hizi ni department tofauti zamani kwamba kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha makipa. Lakini sasa hivi kuna wachambuzi wa video zile, ma video analyst wale, lakini pia kuna watu wa takwimu, kuna watu mbalimbali, yani watu wanakuwa kwenye benchi linasheheni, watu wanaweza akafika hata 8, 9, inategemea na timu husika mahitaji yake.
Video analyst, Yes, of course, tunaona
Kwa hiyo mimi nadhani kupitia haya maandalizi yamefikia asilimia 70 80, inaweza ikasaidia Sisi kujua timu yetu iko wapi kulingana na hizo mechi ambazo tutakazokuwa tumefanyaje, tutakazokuwa tumezicheza.
Tumezifanya.
Lakini umezungumzia swala la mafanikio. Ngumu kujadili mafanikio kwa sababu hata hizo mechi za kirafiki bado hatujaanza kuzicheza. Right, kama tukiziona hizi mechi, tukiiona timu yetu, tunajua tunaweza tukafanikiwa katika hatua hii, tunaweza tukafanikiwa katika hatua hii na hii na hii.
Tumeona upande wa Twiga Stars wao walikuwa wana push, lakini tumekuja kwenye Taifa Stars ambao pia tunaamini Tanzania inaweza ikatuofa kitu na sisi kimataifa tukafanya vizuri zaidi. Pengine selection ya kikosi ambacho kimeenda kufanya maandalizi kuelekea hii michuano. Tupo group B na timu ambayo inaonekana ngumu kidogo ni Mauritania. Pengine selection ya kikosi cha mwalimu kuelekea hii michuano, kwa namna gani hawa wachezaji wanaenda kutuofa hivi vitu kwenye hii michuano?
Kwanza mimi naamini sana kwenye baadaye yetu, kwa sababu mwalimu amechagua wachezaji ambao watakuja kuitumikia Taifa Stars hata miaka 8 mbele endapo akiendelea kutunzwa, miaka 5 mbele, miaka 7 mbele endapo wakiendelea kutunzwa. Umeona ingizo la kijana Pipino huyu kutoka KMC, ni kijana mdogo lakini ameonyesha katika ile michuano ambayo imefanyika Afrika Kusini ile, lakini pia vile vile
Yes. Nafikiri Nangu naye yupo.
Nangu yupo, vijana wapo wengi. Watu wanaweza kujiuliza, hawa mbona tofauti na wale tuliozoea wenye majina, umeelewa?
Kwa nini ni vijana?
Hawa tunatengeneza Taifa Stars yetu ya baadaye ambayo sasa wakina Msuva wanamaliza, wakina Samatta wanamaliza, wakina Emidi wanamaliza, umeelewa, wachezaji wenye uzoefu wanamaliza. Haya maingizo yanatusaidia kuitengeneza timu yetu. Kwa hiyo tunaweza tukatazama maendeleo katika michuano hii, lakini pia tunatakiwa tutazame na maendeleo ya timu. Achana maendeleo ya timu kwenye michuano hii ya CHAN, lakini maendeleo ya timu kwa maana ya baadaye. Kwa uchaguzi wa kikosi, mimi nadhani mwalimu kaiangalia baadaye yetu. Mwalimu wa kuangalia leo kwamba bado siku 14, ni bado siku 14 kutoka sasa ili CHAN ichezeke, si ndio?
Yes, of course, bado siku 14.
Kwa hajaangalia baada ya siku 14 sisi tunaendaje kucheza, ila ameangalia
Kwa maana tuko kwenye ile process. Trust the process ya kutengeneza kwamba baada ya, yani tukimaliza CHAN basi hata kuelekea AFCON ambayo inafuata tutakuwa na kizazi ambacho kinaweza kikompete kikaleta mafanikio.
ya Na ndio mchezo wa mpira na utaamini hivyo kwa sababu gani? Inawezekana tumewaweka hawa wote kwa ajili ya kutengeneza Taifa Stars ya baadaye au timu ya baadaye, lakini wanaweza wakabakia mpaka hiyo baadaye, wanaweza wakawa watatu, wawili, tukakutana maingizo mapya mengine kwenye mpira. Ngazi ya chini kabisa ya vijana, unaweza kuwa na vijana la kundi 100, lakini mpaka mtu anakuja kucheza senior timu akapatikana mmoja, akapatikana wawili.
Bwana Dauka, kwenye kukosekana kwa mchezaji kama Kibu Dennis pengine kunaweza kukaathiri chochote kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Ndio maana mchezo wa mpira una kitu kinaitwa substitution. Umenielewa? Kwa maana kuna mtu atakuwa benchi, mwingine atakuwa anacheza. Yule atakayekuwa anacheza, aidha mwalimu akiona haleti kile ambacho yeye amekilenga kwake, au amepata majeraha au limetokea tatizo inahitajika kumfanyia mabadiliko, basi yule wa benchi anaenda kufanyaje? Kuziba nafasi yake. Na unapotoka benchi unatakiwa kufanya vitu viwili: kufanya zaidi ya yule aliyetoka, ukishindwa kufanya kama yule. Kwa nini kama yule? Utakuwa una nguvu mpya tofauti na yule ameanza. Hivyo basi kuondokana kwa Kibu mimi sidhani kama kutakuwa na athari, kwa sababu wapo wengine ambao hata kama Kibu angekuwepo wakati wa kucheza, ingetokea dharura, basi watu wangetoka benchi wangeingia na kwenda kufix kitu. Lakini unajua swali lako limeulizwa na Watanzania wengi, bwana imekuwaje hivi na hivi. Kibu ni mchezaji mzuri, umenielewa. Kibu ana uwezo wa kupambana. Kama umetazama ile mechi ambayo tumecheza na Morocco, yani kuna attempt moja Kibu aliifanya, tulicheza ugenini ile, kuna attempt moja Kibu aliifanya, nasema yes.
Yes. Yes, ilikuwa ugenini.
Kwa hiyo Kibu ni mchezaji kwanza, energy yake inasaidia timu, upambanaji wake, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ana haha, yani kama chui ambaye yuko mawindoni
Mchezaji ambaye ana uwezo wa kupanda na ku track back akasaidia.
ya. Kwa hiyo tuchukulie kwamba hicho anachokitafuta kwa upande wa ngazi ya klabu ni maisha yake pia ni binafsi, kwa sababu kama anafanya majaribio na kama akibahatika akipata nafasi, kile atachokipata kule, uzoefu atakaopata atauleta tena kwenye timu ya taifa, maendeleo vizuri. Kwa hiyo watu tusihukumu kwamba imekuwaje, sijui amepata uraia, ameenda huko. Hapana, sio maneno mazuri, kwa sababu yule binadamu na anasikia.
Lakini walichokuwa wanalilia Watanzania wengi ni Kibu, performance ya Kibu, kwamba pengine akipata uraia anaweza akatusaidia. Kwenye hawa wachezaji wawili ukiangalia, ulizungumzia issue ya backup au substitution. Ukimtoa Kibu Denis ambaye tutamkosa kwenye hii michuano, kuna mchezaji kama Sop ambaye ni winga mzuri, alikuwa anafanya vizuri, lakini muda mwingi zaidi hatumuoni kwenye pitch. Pengine anaweza akafanya kile ambacho alikuwa anafanya Kibu Denis uwanjani.
Mungu ambavyo wewe amekuumba na mimi ni tofauti. Unachokifanya wewe mimi siwezi, na ninachokifanya mimi wewe huwezi. Lakini kwenye mpira wa miguu mwalimu anaweza akasema Zingo kafanye kitu fulani. Najua hautofanya kama Somba, lakini Zingo nenda kafanye kitu fulani. Kwa tuwaamini waliokuwepo, tusiwavunje moyo kwa sababu fulani hayupo, basi wale wenyewe wakajiona da, yani sisi tunaonekana kama spare tire.
Sawa, eneo la ushambuliaji kwa maana ya center forward ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yanazungumziwa sana. Tunafanya kazi kubwa eneo la kiungo, lakini kufinalize pale inakuwa ni changamoto. Pengine kwa Mzize, kwako unamuonaje kuelekea hii michuano?
Kwanza nikuambie kitu, Afrika Kaskazini wametuzidi. Afrika Kaskazini Ule ukanda kwamba sijui Misri, Tunisia, Morocco, umeelewa vizuri, Algeria.
Wametuzidi.
Kama kuna timu inaona mchezaji kutoka huku Afrika Mashariki, basi inabidi Ya, kwa hiyo ulisikia zile tetesi za Mzize kuhitajika Wydad.
Mchezaji ana kitu. Yes, of course.
Kwa hiyo sio kitu kidogo, na mimi sina mashaka na Mzize. Huu ndo muda wake wa kuonesha, na lile ndo duka. Kwenye michuano ya CHAN mawakala wengi wanakuwepo pale kuja kutazama vipaji ambavyo havijawahi kuonekana katika maeneo makubwa. Lakini Mzize amefanya vizuri Champions League, amekuwa na rekodi nzuri, lakini pia vile vile kwenye ligi kuu soka Tanzania bara amekuwa na rekodi nzuri. Kwa hiyo huu ndio wakati wa Mzize sasa kubeba jina lake, kubeba jina la nchi, lakini pia vile vile kufanya vizuri kwa ajili ya kujiuza. Sina mashaka na Mzize, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ni mchezo ambao lisilowezekana linawezekana na ambalo haliwezekani kuna muda litawezekana.
Litawezekana.
Naweza nikakupa mfano, mtu anaweza akakaa golini akapiga shuti likaingia goli la pili, lakini mtu yuko yeye na kipa anakosa.
Akakosa. Yes, ni mchezo wa mpira tunasema hivyo.
Yaani lisilowezekana linawezekana, ambalo linawezekana haliwezekani.
Kwa tunaweza tukasema pia mpira pia ni sehemu ya bahati. Kuna wanaosema kwamba mpira ni bahati au haikuwa bahati yetu.
Bahati ni neno ambalo linazaliwa hivi. Maandalizi yakikutana nafasi ndio inapatikana na bahati.
Inakutana bahati.
Yaani wewe kwa mfano umejiandaa kabisa, nikimpata siku Samuel Eto'o nitamuoji vizuri. Unamfuatilia Eto'o maisha yake alivyokuwa Chelsea, Barcelona, wapi Inter huko sijui Urusi alipokuwepo, sijui timu yake timu ya taifa, umekuwa na details za kutosha zipo kichwani, umeelewa vizuri, umejiandaa hapo.
Uko vizuri ya.
Ukapata nafasi ya kukutana naye akakubali ukamhoji. Kwa nafasi ile ya kumhoji, maandalizi yake kumfuatilia, papo umemhoji, interview imeenda.
Bahati.
Ah, bwana akapata bahati kamhoji Eto'o. Hapana, ulifanya maandalizi ikakutana na nafasi.
Kumbe ni process.
Kwa hiyo mimi naamini tukijiandaa vizuri, hii nafasi tumeipata, basi neno bahati inaweza katimia.
Tumeona mwalimu Morocco ametupa ile amani au imani kwamba huyu ni miongoni mwa kocha mzao ambaye anaweza akatufikisha mbele ya safari, au hiki ambacho tumekianzisha tunaendelea nacho, na tumeona selection ambayo ameiandaa, vijana wanapambana. Utabiri wako kuelekea mechi ya ufunguzi kati yetu sisi Taifa Stars na Burkina Faso?
Kwanza Afrika inabidi tujivunie makocha wetu. Kocha wa timu ya taifa ya Morocco alisema huu sasa ni wakati wa mataifa haya ya Afrika kupata makocha wazawa. Tumeona Senegal Aliou Cisse amefanya kufanya, lakini pia tumeona Ivory Coast wamechukua AFCON wakiwa na kocha mzawa, lakini pia na sisi tumeenda huko tukiwa na kocha mzawa, lakini pia tunacheza, umeelewa vizuri, kwa maana AFCON kwa wakati mwingine tuna kocha mzawa, hata iliyoisha tulienda na kina Morocco Mgunda, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuamini kwanza makocha wetu, tusiwabeze. Sitaki kuwakosea heshima ambao wanaotoka nje, lakini hawa hebu tuwaamini. Umeelewa? Wenzetu wamewaamini, wamewaletea matokeo. Tuache ile nafasi. Unajua wabongo tuna tabia moja Zingo, kwamba Zingo ukipata nafasi leo wewe mfano umepata nafasi labda BBC, atuanze kwa kupongeza. Tuanze kusema Zingo si anakaa Anakaa Temeke. Zingo Temeke Mwembe Yanga pale asubuhi alikuwa anakuja kuchukua miogo. Yaani mtu anafichua madhaifu yako baada ya kukupa ongera kulingana na kile ambacho amekifanya.
Amekifanya.
Umeelewa? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, amezungumzia Burkina Faso. Burkina Faso walishakuja hapa wakacheza Mapinduzi Cup finali, wakakaa na Zanzibar Heroes, nahodha Faisal Salum Abdalla 2-1, umenielewa, pale Zanzibar. Kwa hiyo so mara ya kwanza, lakini pia vile vile katika benchi letu la ufundi kama mwanzo ulinisikia nikwambia sasa benchi la ufundi ni department ina watu wengi wanafuatilia. Mimi nashauri wairejee ile finali. Umeelewa? Waangalie Burkina Faso namna timu yao ilivyo, waangalie mechi zao.
Pengine tunaweza tukapata ile starting point.
Exactly.
Lakini ukitazama kwenye michuano miwili ambayo tulishiriki, tumeishia nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu, ya kwanza tulikuwa nyuma ya Senegal na Zambia.
Ndio.
Awamu ya pili tukawa pia nyuma ya Zambia. Zambia wanakuwa wanatu overtake. Pengine kikosi hiki ambacho sasa kiko kwenye process cha mwalimu Morocco, tunaweza tukaivuka ile hatua sasa, pengine tukatoka nafasi ya tatu tukaja ya pili au ya kwanza kabisa na tukaitafuta robo finali.
Kosa sio kosa, bali kurudia ndio linaweza likawa kosa. Lakini kwenye mpira kama mwenyewe unavyosema, tuamini mchakato. Mchakato tumegota mara mbili katika sehemu moja. Kama tutavuka hapa, mimi naamini mchakato unaenda vizuri, lakini tukigota hapa inabidi tujitathmini.
Sawa bwana, huyo ni DAUKA Somba, mchambuzi wa Wasafi, akitoa tathmini yake fupi kuelekea michuano ya CHAN Taifa Stars. Tutafanya ufunguzi pale Agosti 2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Aweso Zingo, bye bye.